Mtazamaji, unaposherehekea matokeo bora ya mwanao au shule yako, je, wajua kuwa takriban wanafunzi 400,000 walioingia darasa la kwanza mwaka wa 2006 hawakukamilisha masomo yao? Ilitarajiwa kuwa wangeufanya mtihani wao mwaka uliopita, lakini hawakufika darasa la 8 au hawakufanikiwa kuufanya mtihani huo. Je, wako wapi? Zipora Karani amewahoji wasomi na anatuletea majibu hayo.
Hotuba ya waziri wa elimu wakati wa matangazo ya matokeo ya mtihani wa darasa la 8 mwaka uliopita ilipambwa na semi za furaha kuhusu idadi ya wanafunzi waliojiunga na shule za upili ambayo imeongezeka maradufu. Lakini tunapowapigia msasa wanafunzi hao waliojiunga na darasa la kwanza mwaka wa 2006, tunaona kuwa wakati huo walikuwa takriban milioni 1.2, lakini waliofanikiwa kufanya mtihani wa darasa la 8 mwaka wa 2013 walikuwa wanafunzi 800,000, kumaanisha kuwa kuna pengo la wanafunzi 400,000. Je, wanafunzi hawa wako wapi? Utafiti uliofanywa na shirika la Global Education Fund ulibaini kwamba asilimia 60 ya wanafunzi waliokamilisha masomo yao katika darasa la 8 hawajiungi na shule za upili. Hii ni licha ya serikali kuanzisha mfumo wa elimu bila malipo katika shule za msingi za umma, na ndiposa tukataka kujua mbona idadi ya wanaoacha shule inaongezeka kiasi hiki.
Watoto wengi ambao wanaingia shuleni, wengi wanarudia madarasa. Na ukichukua kwa mfano kama miaka 10 ama 12 kumaliza masomo na ulikuwa unataka kumaliza masomo katika miaka 8, inamaanisha hautatoka katika ule mwaka ulikuwa unatakikana kumaliza masomo.
Sababu nyinginezo zilizotolewa na Daktari Ruto ni kwamba elimu ya sasa humu nchini ni biashara.
Mfumo wetu, system of education yetu, it's a very unequal system. Iko na inequity.
Ushauri anaotoa ni mfumo wa walimu kufanyiwa marekebisho ili kuzingatia mambo wanayoyapenda wanafunzi ili kuwavutia kuwa mashuleni. Changamoto zaidi ni kwamba baadhi ya taasisi za ufundi zimefanyiwa marekebisho na kufanywa kuwa vyuo vikuu na hivyo kuwafungia nje wanafunzi wengi wasioweza kujiunga na vyuo hivyo.
Tunatakiwa kuwa na village polytechnics. Tunatakiwa kuwa na different kinds of institutions ambayo inaweza watoto wanaweza kuingia katika kiwango ile wamefika. Lakini naona sana sana ni kama mwelekeo yetu yote imekuwa katika universities.
Kaunti zinazoathirika zaidi kulingana na Daktari Sarah Ruto ni Turkana na Pokot, ambako wanafunzi wacha shule kwa kutopata vifaa muhimu mashuleni, ukame na kuhamahama, huku kaunti ya Meru watoto wengi wakijihusisha na biashara ya miraa. Zipora Karani, KTN Leo, Nairobi.